Ukweli huu unadhihirika kuhusu mfanyakazi huyu ambaye ninakwenda kumtangaza muda mfupi ujao. Kwa zaidi ya miaka 10 ya utumishi wake katika hospitali hii, mtu huyu ameonyesha bidii, nguvu na uwezo mkubwa katika kutimiza majukumu yake kwa moyo wote pasipo kuchoka na umahiri mkubwa katika uongozi. Yeye ni mpambanaji ambaye hakati tamaa katika safari ya matumaini tuliyoianza ya kuifikisha hospitali ya rufaa ya Nkinga kuwa hospitali ya kanda. Tuzo hii ni ishara ya kutambua umahiri alioonyesha katika uongozi kwa nafasi mbalimbali ambazo ameshikilia na anazoendelea kushikilia, na tuseme kwamba huyu ni God given katika taasisi hii ya Nkinga. Mabibi na mabwana, namtangaza kwenu Dr. Tito Chaula.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe.
Asante sana, asante sana. Mungu akubariki daktari. Keep it up. Na hatujasoma zinavyozungumza hapo. Tuzo ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo, sio kwa umuhimu lakini kwa orodha, ni tuzo ya heshima ya uongozi wenye kujali. Ni kiongozi wa kipekee ambaye licha ya kuinuliwa na Mungu kwa uwezo wa kujua mambo na nafasi yake katika jamii, ni mtu anayependa watu kwa dhati ya moyo wake na kujali kwa namna ya kipekee. Yeye ni kiongozi wa kutegemeka, dependable and reliable leader, na anayepatikana wakati anapohitajika. Tunampatia tuzo hii kama ishara ya heshima kubwa tulionayo juu yake, kwa kuwa yeye ametufundisha uongozi wenye maono na wenye kujali wakati wote. Waalikwa wote, mabibi na mabwana, naomba kumtangaza mshindi wa tuzo hii ambaye ni Mchungaji George Johannes Mwita, katibu mkuu wa FPCT, ambaye wakati wote yuko hapa. Naomba apite kwa heshima na askofu wa jimbo atampatia tuzo hii kwa niaba ya
Uinuliwe, umetenda mema. Mungu wa mbinguni Baba, uinuliwe, umetenda mema.
Asante sana ndugu rasmi ambaye sasa wewe ndio mpokea tuzo. Tunahitimisha hivyo kwa mwaka huu. Niombe kuwatia moyo wafanyakazi wengine ambao wawezekana kuwa na matarajio, max zikapungua kidogo, kwamba nafasi nyingine ipo. Mungu akitujalia mwaka unaoanza mwaka kesho, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kufanya kila linachowezekana bila kujali nini ambacho kinakwaza. Lazima tufike nchi ya ahadi kwa neema ya Mungu. Mungu awabariki sana na sherehe iendelee vizuri.